Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu, na kama ilivyo ada, nina kawaida ya kuleta neno la Mungu kwa dakika chache ambazo hili neno la Mungu litakuwa usaidizi mkubwa sana kwako. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis Kenneth. Leo nataka tuzungumze kwa kitu kinachoitwa nguvu iliyopo ndani ya mwanadamu. Kila mwanadamu unayemuona kuna nguvu ya asili ambayo anayo. Na hiyo nguvu ya asili inatoka vipi na inakuwaje mtu anakuwa na nguvu ya asili? Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Neno mfano wa Mungu, yale matendo alikuwa anayatenda Mungu ndiyo anayopaswa kuyatenda mwanadamu. Na Mungu akasema hivi, tumfanye mtu kwa msaidizi wetu. Baadaye akamuumba Adamu. Baada ya kumuumba Adamu, Biblia inazungumza inasema hivi, akamlaza usingizi mzito. Baada ya kumlaza usingizi mzito, kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea. Akatoa sehemu mojawapo ya sehemu yake, akamleta mwanamke. Adamu aliposimama akasema huyu ni mwanamke. Na Mungu kumbuka na yeye alisema hivyo hivyo, tumfanye mtu msaidizi. Ile asili ya kuweza Adamu kusema kwamba huyu ni mwanamke ni inatuthibitishia kwamba alivyo Mungu ndivyo tulivyo na sisi. Mungu akubariki sana. Fanya mambo ukiamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mambo yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu.